Hiyo leo tutakwenda kuzungumzia bidhaa hizi za kwenye kundi la Smart Kid, ambapo hapa zimewekwa bidhaa mahususi kabisa kwa ajili ya kutatua changamoto za watoto, lakini pia zinasaidia kwa ajili ya wajawazito na wale wanaonyonyesha, lakini hili ni kundi mahususi kwa ajili ya bidhaa za watoto. Sasa tunaanza na bidhaa ya kwanza ambayo inafahamika kama vitamini C. Hii vitamini C ni bidhaa ambayo ni muhimu sana kwa yule mtu ambaye anataka mtoto wake aweze kuwa na afya bora, lakini pia hata yule ambaye anataka yeye mwenyewe kuwa vizuri. Vitamini C inahitajika na mtu yoyote, kwa hiyo huwa ni muhimu sana, hasa kwenye kinga ya mwili. Huwa inasaidia hata kwenye masuala ya macho, inasaidia pia kwenye ngozi, inasaidia mtu kutibu majeraha kwa haraka. Vitamini C, hizo ni faida zake in general. Sasa hapa tukianza na vitamini C ambayo imetengenezwa na kampuni yetu, jina yake inaitwa vitamini C, ambayo hii bidhaa yenyewe imetengenezwa kwa kutumia vitamini C kutoka kwenye machungwa. Kwa hiyo sasa huwa inatumika hivi kikawaida. Ehe, nadhani hapa sikuimalizia vizuri, lakini kwa mtu ambaye ana miaka 4 mpaka 13 matumizi yake yapo hapa. Ngoja niwaonyeshe chap. Miaka 4 mpaka 13 nadhani atakuwa anatumia ni moja. 4 mpaka 13 anatumia kimoja. Hii hapa 4 mpaka 13 anatumia hichi kitablet kimoja, kidonge kimoja ndo anatumia. Ngoja ni edit hapo chap. Anatumia one per day, one per day, one per day ndo anatumia hii vitamini C kwa mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana hivi vitu kujua, kwa sababu vitakusaidia kuwapa dozi ambayo ni sahihi watu. Kwa hiyo anatumia moja tu kwa siku kwa mtoto ambaye ana miaka 4 mpaka 13. Then tunaendelea. Baada ya hapo kuna miaka kuanzia 14 mpaka 17 anatakiwa kutumia, anatumia moja mpaka viwili hivi vitablet, anatumia kimoja mpaka viwili, lakini kwa mama anayenyonyesha anatumia kimoja mpaka vitatu kwa siku. Lakini kwa watu wazima, mtu yoyote ambaye ni kama wewe na mtu mwingine yoyote kuanzia miaka 18 anatumia moja mpaka vitano kwa siku. Na kikawaida bidhaa hii ya vitamini C kazi yake kubwa, kampuni yenyewe imelenga kusaidia kuondoa sumu mwilini, hiyo ni kazi yake ya kwanza, lakini inasaidia kuboresha afya ya ngozi. Kwa hiyo kama mtoto wako ama mtoto wa jirani yako ama kuna mtu unataka umsaidie kwenye changamoto za ngozi, hii vitamini C ni muhimu sana, itamsaidia. Lakini pia inaenda kusaidia kuzuia kutokwa na damu puani. Kuna wale watu wana allergy wanakuwa wanatokwa na damu puani mara kwa mara. Hii ni bidhaa muhimu sana kwa ajili yao ambayo itawasaidia, lakini iko mahususi pia kwa ajili ya watoto. Hapa tunazungumzia ni watoto, lakini pia inaweza kumsaidia hata mtu mzima. Lakini pia inaweza kusaidia kuboresha afya ya macho, inamsaidia mtu macho yake kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo pia inaenda kufanya kazi ya kuondoa changamoto zinazotokana na tatizo la anemia, au watu wanakuwaga na shida ya upungufu wa damu. Sasa hii inaenda kumsaidia huyu mtu anaweza kuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana tatizo la anemia. Nadhani wataalamu hapo mnisaidie hapo. Kuna sikoseli alafu kuna anemia. Sikoseli nadhani ni tofauti na hii anemia. Hii anemia ni kupungukiwa kwa damu au kuzidi kwa damu. Madam nani hapo? Madam Maria, chapu ni jibu. Anemia ni kuzidi kwa damu au kupungua, ili watu wajue. Madam Maria, upo kweli?
Nilitoka kidogo. Nimerudi.
Anemia ni kuzidi kwa damu au kupungua kwa damu?
Halo,
Nasema anemia ni kuzidi kwa damu au kupungua kwa damu.
kiongozi.
Mimi nakusikia.
Aha, anemia ni upungufu wa damu mwilini.
Okay, kwa hiyo kwa mtu ambaye ana changamoto ya upungufu wa damu, hii inamsaidia kuweza kuongeza vizuri kiwango Cha damu mwilini. So nashukuru kwa jibu lako Madam Mary. So tunaendelea jamani. Kwa hiyo hii ni bidhaa muhimu sana kwa yule mtu ambaye mtoto wake ama una mteja ambaye ana changamoto, mtoto wake anapata shida ya kupungukiwa kwa damu, basi hii bidhaa vitamini C ndio ipo mahususi kwa ajili ya kutatua hizo changamoto. Na bidhaa hii inatumiwa kwa watoto kuanzia miaka 3 kupanda juu, chini ya miaka 3 hatumii. Lakini pia inakuwa chupa moja ina tablets ama vile vidonge vinakuwa 120. Kwa hiyo kila kidonge kina miligram 84 na mtu anaweza akatumia yani gram zake miligram gram ni 100, imeandikwa kabisa hapo kwenye chupa. So hii ina matokeo makubwa sana kwa mtu kwa sababu kwanza ziko nyingi ndani ya chupa, lakini pia anaweza akatumia kwa muda mrefu kwa sababu viko 120. Imagine akawa anatumia kamoja kamoja, mfano mtoto wa kuanzia miaka 4 mpaka 13 anatumia kamoja. Kwa hiyo chupa moja anatumia miezi 3, unaweza ukaona. Alafu angalia kampuni inavyoiuza hiyo bidhaa, wanaiuza kwa bei ya kawaida sana, ambayo nadhani kama dola 24 kama sikosei. Naona ni dola 24 au 20, nadhani ni dola 20 ambayo ni 48,000. Sasa kikawaida hapo ina maana ni kwamba hii bidhaa kila mtu inabidi apushi na aweze kukomaa kuweza kuiuza, kwa sababu watu wanapenda vitu ambavyo vinakaa muda mrefu. Sasa imagine mtu ana mtoto wake ana miaka 4 5, anamwambia bidhaa atatumia miezi 3, alafu hii dozi unamuuzia labda 100,000. Huyu mtu anakuwa tayari kwa sababu atapiga hesabu 100,000 miezi 3. Ah, naona hii bidhaa iko vizuri, ngoja nitumie. Watu wanapenda kitu kinachokaa muda mrefu. So hii bidhaa ni muhimu sana. Lakini tunaenda bidhaa ya pili. Kwenye hili kundi ziko bidhaa tatu tu. Kwa hiyo bidhaa ya pili hapa inafahamika kama Calcium and Vitamin D3. Calcium and Vitamin D3. Hii ni bidhaa ambayo imetengenezwa kwa vitu tofauti tofauti. Kuna kama calcium carbonate, kuna maziwa, kuna strawberry, lakini pia kuna hizo strawberry zinasaidia, yani hivyo vitablet vina ladha fulani ya strawberry. Kwa mtoto akitumia hii ina ladha nzuri, tofauti na mtoto anatumia dawa inakuwa kali. Sasa hii akitumia ina ladha ya strawberry mtu akitumia. Na kikawaida sasa kwenye matumizi yake huwa yako hivi. Kwa mtoto ambaye ana miaka, yani tuseme ana, wanasema hivi. Hapa wanasema kwa watoto tunazungumzia ni chini ya miaka sasa 18, kuanzia miaka 3 mpaka 18, anatumia ni kimoja au viwili, na anatumia ni kwa siku mara moja au mara mbili. Kwa hiyo kama utampangia kimoja, unaweza ukachagua hizi atumie asubuhi au jioni. Kama utampangia atumie viwili, kimoja ni asubuhi, kimoja jioni kwa mtoto. Kwa hiyo kwa mtoto matumizi yake ni hivyo. Mtoto tunazungumzia ni kuanzia miaka 3 hapo ndo anatumia mpaka miaka 17. Hawa ndo ambao tumewalenga hapo. So baada ya hapo kuna hawa adult ambao ni watu wazima. Watu wazima kuanzia miaka 18 kupanda juu. Miaka 18 kupanda juu anatumia hivi, anatumia ni kimoja mpaka vitatu. Anatumia ni kimoja mpaka vitatu. Kwa hiyo ni bidhaa muhimu sana kwa yule mtu ambaye anataka kuwa na afya bora. Hii bidhaa ambayo ni calcium and vitamin D ni muhimu sana kwenye mifupa. Kwa hiyo kwenye mifupa inafanya kazi vizuri sana, ni muhimu sana kama unataka kuzuia mtoto asipate matege, unataka kuzuia mtoto asipate shida, basi hii ni bidhaa ambayo unahitaji kuitumia sana. Naomba ambaye amewasha mic azime, nilitaka ni mute lakini naona tutapoteza muda. Lakini sasa tunaenda kwenye kazi zake ama faida zake hii bidhaa ambayo inaitwa Calcium and Vitamin D3. Kazi yake ya kwanza huwa inaenda kuboresha na kuimarisha ukuaji wa mifupa. Hiyo ni kazi yake ya kwanza. Lakini kazi yake ya pili tunasema hii ndo main, yani hii ndo kazi yake kubwa unapozungumzia calcium and vitamin D. Vitamin D inasaidiaga kwenye absorption ya calcium mwilini ama ufyonzwaji wa calcium mwilini uweze kuwa vizuri zaidi ili mifupa yako iweze kuimarika. Sasa wameweka calcium na vitamin D at the same tablet ili kumsaidia huyu mtu apate matokeo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo huwa zinaenda ku strengthen bone, inaenda kusaidia pia kwenye ukuaji. Kwa hiyo inafanya mifupa ile inakuwa imara, ndo maana inafanya kazi ya pili ama faida yake ya pili kuzuia matege kwa mtoto.
Hicho ni kitu muhimu sana ambacho inabidi ukijue katika hii bidhaa. Kwa hiyo kama mtu anataka mtoto wake aweze kuwa vizuri, asipate hali ya kuwa na matege, ama ndo anaona dalili za mtoto kuwa na matege, atumie hii bidhaa mapema sana, itamsaidia kuweza kupata matokeo mazuri kutokana na hayo madini ya calcium and vitamin D3. Lakini pia kazi yake ya tatu huwa inaenda kuboresha usawa wa calcium na phosphorus, ambavyo hivi ni vitu muhimu sana katika mwili wa binadamu, vinasaidia kwenye meno, vinasaidia na kwenye mifupa, lakini pia hata kwenye muscles. So lazima mtu ahakikishe anatumia hii bidhaa, aidha ni mtu mzima ama mtoto. Uzuri hapa tunasoma zipo ni kwenye kundi la watoto, lakini kila mtu anahitaji kupata calcium, anahitaji vitamini D. Sawa, ndio maana hapa kwenye matumizi imewekwa kwa adult and children. So baada ya hapo kuna bidhaa ambayo tunazungumzia hapo, yani kuna faida nyingine ambayo tunaizungumzia hapo ambayo ni kwenye kwenda kuboresha afya ya meno. Kwa hiyo kwenye meno inafanya vizuri sana kwa sababu ya uwepo wa haya madini ya calcium, huwa vinaenda kusaidia meno kuwa imara zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, pale tunapokuwa tunauza ile dawa ya meno, kuna bidhaa hii hapa pia ya kuwashawishi wale wateja wetu. Kwa hiyo nadhani mmeshaiona hapa na mmeshaijua, inaitwa Calcium and Vitamin D3. Hii inamsaidia mtu meno yake kuweza kuwa imara zaidi. Kama kuna wale anakuambia jino linatoka lenyewe, haelewi, anakuta tu alitingishiki, lakini baadaye anaona linatoka. Akitumia hii calcium and vitamin D inamsaidia kuweza kupata matokeo mazuri kabisa. Lakini pia tunasema kuna kuondoa hali ya uchovu uliopitiliza. Kuna wale watoto unakuta wanapata hali anakuwa anachoka hata kama hajafanya kazi, mtoto amelegea regea, mnyonge, mchovu. Basi hii bidhaa ya vitamin D3 and calcium inafanya kazi kubwa sana kwenye kuondoa ile hali ya uchovu na kumfanya mtoto awe kwenye mudi ambayo ni nzuri. Lakini pia hata kwa mtu mzima ambaye anaona anapata hali ya kuchoka mara kwa mara, mwili haelewi changamoto ni nini, basi muuzie hii bidhaa inaitwa Calcium and Vitamin D3, itamsaidia mwili wake kuweza kuchangamka vizuri kabisa. Lakini kazi yake nyingine huwa ni kuwezesha mwili na akili kufanya kazi kwa ufanisi. Inawezesha akili na mwili kufanya kazi kwa ufanisi. Naona, yani inafanya mtu awe active zaidi, akili yake iweze kuwa vizuri, aweze kufikiri vizuri na aweze kuwa vizuri hata kimwili kwa ujumla. Unaona, hiyo ni kitu cha muhimu sana ambacho mtu anabidi akijue, ni muhimu sana sana sana. So lazima ujue vitu kama hivi vinatusaidia kuweza kuwapa watu bidhaa ambazo ni stahiki, kwa sababu unaweza usipojua kama ina faida hizo hapo, unaweza ukawakosa watu. Mtu unampa tu dawa ya meno, kumbe ilitakiwa umpatie na bidhaa kama hii ambayo itampa matokeo mazuri zaidi. So hakikisha unawaelimisha watu vizuri kupitia hii bidhaa ili kuhakikisha kila mtu anaweza kuitumia. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuwa mtumiaji wa kwanza. Uzuri ni kwamba hii bidhaa ina tablets ndani yake zipo 60. Hizi tablets 60 mtu anaweza kuzitumia ni kwa mwezi mzima, kwa sababu akitumia kimoja it means ni miezi miwili. Akitumia viwili kwa siku ni mwezi mmoja. Watu wanapenda vitu ambavyo vinakaa muda mrefu. Kwa hiyo hii bidhaa inakaa mwezi mzima, lakini kampuni inaiuza ni kama nadhani dola 24 kama sikosei. Sasa kama ni dola 24 ukizidisha hapo kwa hiyo 2800 utapata gharama yake ambayo inakuwa ni halisi. Sasa ni bidhaa ambayo ni muhimu sana, lakini weight yake nadhani sikuiandika hapa. Weight yake hii hapa, weight yake haina umuhimu sana, lakini tukijua tu kwamba hii bidhaa inawezaje kumsaidia mtu ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo kama hapo tumeshajua kwamba inawezaje kumsaidia mtu na inafanya kazi gani, ipo mahususi kwa ajili ya mifupa na maungio. Kwa hiyo mama mjamzito mpatie hii, mama anayenyonyesha, wao wanakuwa wanalaki, wanakosa sana madini ya calcium. Hii bidhaa itamsaidia sana kuweza kuwa vizuri na kuimarika. Lakini baada ya hapo tunaenda bidhaa ya mwisho ambayo hii inafahamika kama Sharp Vision. Hii kampuni wameitengeneza, ipo mahususi kwa ajili ya kusaidia kwenye macho. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wana shida, mtoto wake ana shida ya macho, hii ni bidhaa ambayo itamsaidia sana kuweza kuwa na uwezo wa kuona vizuri na kuona mbali. Kuna wale watu ambao hawaoni vitu vya karibu, wanaona mbali, lakini hii inaenda kuondoa hizo changamoto zote. Bidhaa hii imetengenezwa vitu tofauti tofauti. Kuna hiyo kama wolfberry, kuna blueberry fruit powder, kuna Lutesta na hivyo vingine hapo ambavyo unaviona ni viambata muhimu ambavyo viko ndani yake. Lakini kazi yake kubwa, tukiachana na kazi, kuna matumizi yake. Matumizi yake anatumia ni hivi vinani viwili tu, vitablet viwili kwa siku. Ipo kwa mfumo pia wa tablet, anatumia tablet mbili kwa siku. Sasa ndani yake ina tablet 90. Kama anatumia mbili kwa siku, it means hii bidhaa moja anaweza akaitumia kwa muda gani? Inabidi ugawanye hapo, hii 90 gawanya kwa mbili, ambapo utapata ni 45. Kwa hiyo it means siku 45 ndo mtu anaitumia hii bidhaa. Imagine anatumia hii bidhaa ni mwezi mmoja na siku kama 15. Halafu hii bidhaa kampuni inaiuza ni kama dola 24 kama sikosei. Unaona, sasa ni kitu ambacho wewe lazima ujue. Naona ni muhimu sana kwa sababu itaweza kukusaidia wakati unapangilia bei. Lakini hapa nilikuwa kama na kisia kisia bei kikubwa. Ngoja niangalie kwenye system hapa ili tujue vizuri kabisa, tuwe na uhakika inauzwa dola ngapi. Unapokuwa unaiuza uwe na confidence. Sasa imagine kitu kina tablet zipo 90 ndani yake. Sasa tablet 90 timisi hizo zinakusaidia wewe. Watu wengi wa Tanzania mimi nawajua vizuri, wanapenda kitu ambacho kinakaa muda mrefu. Naona ile vitamini C inauzwa 48,000 hii hapa. Alafu hii ambayo tunaita calcium and vitamin D3 yenyewe inauzwa shilingi 57,600. Naona hizo ni bei ambazo zipo, wamezidisha kwa ile price ya kwamba dola moja ni 2,400. Lakini hapa tukija tukizidisha kwa dola ambayo itakuwa mpya ile itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo lazima ujue vitu kama hivi baadaye ili uweze kujua. Ina maana hii kiuhalisia hizi zinauzwa ni dola 24, 24. Nyingine dola 24, alafu nyingine, yani hizi mbili, hii hapa ni dola 24, hii dola 24, hii dola 20. So kazi ya hii ambayo inasaidia kwenye macho, kazi yake ya kwanza inazuia kuondoa changamoto ya kuona mbali au karibu. Yani mtu unakuta anapata changamoto haoni mbali. Hapa ilitakiwa tuandike kuto kuona mbali au kuto kuona karibu. Hii bidhaa itamsaidia mtoto, lakini pia inazuia hali ya kuwa na ukavu wa macho. Macho ya mtoto yanakuwa labda makavu, hata kama ni mtu mzima atumie hii bidhaa itamsaidia sana. Lakini pia inazuia kupata hali ya kizunguzungu. Ni muhimu sana kuweza kuongeza, yani kuweka afya ya mtu kuweza kuwa vizuri, asiweze kupata hali ya kizunguzungu na kumfanya mtu ajisikie vizuri. Lakini pia ina ladha nzuri kwa sababu ina blueberry hizo, kwa ni vitu muhimu sana ambavyo vinamsaidia mtu kuweza kuwa na afya bora. Lakini hapa mwanzo nilizungumzia, nadhani kwenye meeting ile iliyopita, kuna bidhaa muhimu ambayo nyingine inaitwa Zaminoko. Hii Zaminoko yenyewe kazi yake huwa inasaidia kwa wale wamama wajawazito na wamama ambao wanakuwa wananyonyesha. Zaminoko kazi yake kubwa, kwa sababu ina madini ya zinki na calcium humo ndani yake. Sasa hii calcium iliyopo ndani yake pia inasaidia kwenye kufanya mifupa na meno, lakini pia inaenda kumsaidia mama kwa sababu kipindi anakuwa mjamzito madini mengi yanaenda kwa mtoto kutengeneza mifupa na meno. Sasa kama hali vyakula ambavyo vina ubora, vyakula ambavyo vina kiwango kingi cha madini ya calcium ambayo yatamsaidia yeye yaweze kwenda pia kwa mtoto, ina maana huyu mtu ataweza kuwa mdhaifu sana baada ya kujifungua. Sasa inatakiwa atumie hii Zaminoko, itamsaidia akiwa mjamzito. Kwanza hii pia huwa inasaidia ujauzito usitoke. Yule mtu ambaye ujauzito unamtishia unataka kutoka, akitumia hii Zaminoko inamsaidia ule ujauzito usitoke. Ni bidhaa muhimu sana sana sana. Kama umemtibu mtu changamoto labda ya alikuwa labda na PID ama alikuwa na shida fulani kwenye uzazi, lakini alikuwa anapata hali ambayo inampelekea anaona kabisa kama ujauzito unataka kutoka, anaanza kutokwa na damdamu, mpatie Zaminoko haraka sana, itamsaidia kumkinga ule ujauzito usitoke. Lakini isije kawa ni ile ectopic pregnant, yani kawa ni kama ujauzito ule ambao upo nje ya mfuko wa uzazi, hiyo haiwezi kumsaidia. Huo lazima akautoe, kwa sababu nje hapo anaweza akafariki yeye au autoe ujauzito au afe wote. Sasa ni muhimu sana Hii Zaminoko kwa mtu ambaye anakuwa ni mjamzito, unampatia, inaenda kumsaidia vizuri kabisa, inaimarisha. Mimi mwenyewe nimekuwa shuhuda, nimewapatia watu wengi ambao ni wajawazito na zimekuwa zikiwasaidia sana, inamsaidia hata kuondoa yale maumivu ya mgongo. Lakini pia hii Zaminoko inafanya kazi kubwa kwa sababu ya madini hayo ya zinki ambayo ipo nayo ndani yake. Kwa mwanamke ambaye pia hedhi zake haziko vizuri, huwa inasaidia kuongeza kiwango pia cha mayai kwa sababu ya madini yale ya zinki, inazalisha mayai ya kutosha. Hii ni bidhaa ambayo nitakiwa iuze sana. Pia unakuta ina vidonge 60 ndani yake ambavyo vinatumika mwezi mzima, alafu kampuni inaiuza gharama ya kawaida sana. Naona ambayo imagine kwa bei mpya nadhani itakuwa inauzwa kama 55,000 na point. Dozi hiyo ni ya mwezi mzima. Wewe ukiuza hata laki hauna hasara, kwa sababu watu faida wanazozipata humu sio za kawaida. Imagine unaenda kuzuia mtu anaenda kupata hali ya kupata mtoto, naona itakiwa ujauzito utoke, lakini hii imemsaidia kuzuia. Sasa ni kitu kikubwa sana ambacho lazima uweze kuiuza hii bidhaa kwa namna yote. Lakini kwenye mifupa na maungio kuna wale watu ambao umri unapokuwa unazidi kwenda, ndio maana hapa ameweka wazee na watoto. Umri unapozidi kwenda, hii calcium huwa inapungua. Calcium inapopungua mwilini, mifupa inapata udhaifu. Inapopata udhaifu, hii Zaminoko kazi yake ni kwenda kuongeza ule uzito wa mifupa na kuongeza uimara ili kuweza kumsaidia mtu aweze kuwa na mifupa ambayo iko vizuri kabisa. Na absorption rate ya hii calcium hii ambayo ipo ndani ya hii bidhaa ni kubwa sana ukifananisha na ile dawa ambayo wanaiuza hospitali ambayo ni nayo ina calcium, unaona inaitwa si Casivita na ziko tofauti tofauti. Sasa hii absorption rate yake ni 95%, yaani mwili unachukua calcium ya kutosha kabisa. Hapa imeandikwa vizuri kabisa. Lakini pia ukienda kwenye ile hospitali yenyewe absorption rate yake huwa ni 30 tu. Sasa huwezi ukafananisha na hii, kama unavyoona hapa ina 95% absorption rate yake kutokana na teknolojia waliotumia kutengeneza ambayo inasaidia sana kuweza kumfanya mtu apate matokeo kwa haraka. Naona? So nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa kupitia hizo bidhaa ambazo tumezungumzia hapa.